Na theme ya semina hii ni kuketishwa. Ni kuketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Na katika hii semina, kama kuna mtu ana changamoto zozote unazozifahamu alizokushirikisha, mlete. Kwa sababu wako waliosamehewa dhambi ndani ya hema hii. Wako walioketishwa pamoja na Kristo ndani ya hema hii. Wako ambao Mungu anataka kuwatumia kwa ajili ya ukombozi, ambao ameachilia neema ya ukombozi ikapate kutenda kazi pamoja nao, ambao ni wewe na mimi, kwa ajili ya yule mtu ambaye bado hajakutana na nguvu ya Mungu. Awe hajakutana nayo kwa sababu hajampa Yesu maisha yake, awe hajakutana nayo yamkini katika maisha yake kuna vitu anaviona vimekuwa mlima, akapate kupokea ukombozi, akapate kufunguliwa. Tumesamehewa deni zetu, hatuna, yani tumesamehewa dhambi, hatuna deni, hatudaiwi, ni watu huru. Hivyo hivyo ulivyo na maisha yako hayo hayo unayoyaelewa, wewe ni mtu huru. Amen. Haleluya. Yes. Na timu hii, kuketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho, kuketishwa pamoja na. Unajua kuna viti ambavyo katika hali ya kawaida huwezi ukakaa duniani mpaka uruhusiwe kuketi katika vile viti. Wewe kama sio mjumbe wa baraza la mawaziri huwezi kuingia kwenye kikao cha baraza la mawaziri kwa sababu haujaruhusiwa kuketishwa katika kikao cha baraza la mawaziri. Hata kama ungekuwa ni nani, hauruhusiwi. Kuna watu maalum ambao wanaketi katika kile kikao kwa sababu wameketishwa, wanawezeshwa na mwenye uwezo kuketi katika kile kikao. Kama wewe sio mjumbe, kwa mfano humu ndani tuna grupu la vijana. Kama wewe kama mimi hivi ni mzee, nisiporuhusiwa kuketishwa kwenye hilo kundi kwa utaratibu ulio maalumu, siwezi kuketi kwa sababu mimi sistahili. Lakini ninaweza nikaruhusiwa nikaketishwa katika hilo kundi. Ninachotaka kusema ni nini? Unaweza ukaketishwa na wenye mamlaka katika kundi lao, unaweza ukaketishwa pia na wasio na mamlaka kama wewe katika kundi lao. Lakini hata kama unadhani hawana mamlaka kama wewe, wanayo mamlaka katika ulimwengu wao, ambayo hiyo mamlaka inaweza ikawa juu yako, na ndiyo maana hauwezi ukaketi katika lile kundi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huku kuketishwa tunakoenda kukuangalia ni kuketishwa ambako kunapatikana si kwa sababu ya nguvu yoyote ambayo umeifanya. Labda nimefanya kitu fulani nikastahili kuketishwa. Wanasiasa yamkini wanapata nafasi ya kuketishwa kwenye viti vyao vile wanavyoketi, kama labda ni baraza la mawaziri, kwa sababu ni wajumbe wa chama fulani. Wanapokuwa kwenye chama fulani wanapata kibali cha kuwaingiza katika kale kamzunguko. Lakini akishakuwa tu mjumbe wa kile chama, kwa mfano kama Tanzania sasa chama tawala ni Chama cha Mapinduzi, mpaka waamue labda kama Zanzibar kwamba tunaketisha hata na wa vyama vya upinzani, lakini wasipoamua wale wanaostahili ndio wanaoingia. Lakini bado hata kama ukiwa mjumbe wa chama fulani, mpaka uwe na vigezo vya kuingia kwenye kikao, na hivyo vigezo mwenye mamlaka akupe uwezo wa kuingia kwenye kile kikao. Kuketishwa tunakoenda kukuzungumza ni kuketishwa kunakohitaji sifa fulani, lakini sio matendo fulani. Hakuhitaji juhudi, kunahitaji sifa. Hakuhitaji juhudi, kunahitaji sifa. Nikishaipata hiyo sifa, nina qualify, ninastahiki kuketishwa kwa namna hii tunakoenda kuangalia. Hakunihitaji kuketishwa katika ulimwengu wa roho, hakunihitaji nifunge sana, hakunihitaji niombe sana, hakunihitaji nijitese sana, hakunihitaji hivyo. Kuna sifa inayohitajika. Hiyo sifa nikishakuwa nayo nikiingia kule, ndiyo hayo mengine nitakapokuwa ninayafanya yatakuwa yanachochea tu hali ya ukaribu na hicho kiti na hiyo mamlaka, lakini sio qualification, sio kipaumbele cha kunifanya nikaketishwa. Ni hamu yangu kwamba siku hii ya leo inapoisha, wewe uliyempa Yesu maisha yako ufahamu nafasi yako kama hiyo sifa unayo. Na kama huna hiyo sifa, ufikirie ni namna gani unapaswa kuichukua hiyo sifa, ukakate cheti cha hicho chama kitakachokufanya uqualify kuketishwa. Halo, hakuhitaji kuketishwa katika roho, katika hiyo ulimwengu wa roho tunapoenda kuangalia ni kwa neema tu, unajaliwa tu, neema tu, unawezeshwa tu, ni kwa upendeleo tu. Japo ili upendelewe unahitaji kuwa na sifa. Unapendelewa kwa sababu una sifa. Kwa hiyo unakuwa na sifa, ukishakuwa na sifa unapendelewa, unaketishwa. Hauna sifa lakini hautapendelewa. Haleluya. Kuketishwa katika ulimwengu wa roho tunakoenda kuangalia hakutegemei ujuzi. Nimesoma Bible school, najua Kiingereza sijui, ni mchungaji sio mchungaji, ni mshirika wa kawaida, mimi huwa nafagia tu. Yaani hayo yote sio qualification, sio kigezo cha kukufanya uketishwe. Kigezo kikubwa ni kuamini. Kuamini. Nikishaamini ninapata kile cheti cha kuketishwa, ndicho tunachoenda kukiangalia. Na kuna thamani na faida kubwa ya kuketishwa katika ulimwengu wa roho. Sasa kabla tujaendelea, nilikuwa naomba tusome neno la Mungu kutoka katika Waefeso sura ya pili. Waefeso sura ya pili mstari wa 4 hadi wa 7. Waefeso sura ya pili mstari wa 4 hadi wa 7. Tumefika? Naomba nisome. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Mungu mwenyewe alituketisha pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Katika Kristo Mungu mwenyewe kwa huruma yake na kwa sababu tunaamini ile nguvu iliyomfufua Kristo Yesu, alituketisha yeye mwenyewe kwa huruma yake, kwa rehema yake, akatuketisha katika Kristo katika ulimwengu wa roho, tukiwa pamoja na Kristo. Hivi ulimwengu wa roho ni kitu kilicho halisi au ni kitu cha kufikiria? Nani aliwahi kuona ulimwengu wa roho? Halo? Nani aliwahi kuona ulimwengu wa roho? Ni kitu halisi, ni kitu cha kufikirika? Halo? Si ni semina. Jumapili nataka niwape mfano wa kitu kilichotokea Jumapili.
Jumapili tulikuwa tunamwombea mtu mmoja hapa kanisani, mtoto mmoja hivi mdogo. Baada ya kumwombea akapotea. Yaani akapotea, mwili ukabaki, lakini yeye akapotea. Yaani tukaona kwamba hapa tuna mwili lakini kama mtu hayumo vile. Jumapili iliyopita tukamuita huko alikokuwa, tukamnyang'anya kule alikokuwa, akarudi katika mwili, alafu ndio tukaendelea huduma. Alipofunguka tukamuuliza, ulikuwa wapi? Akatuambia alikokuwa. Alikuwa katika ulimwengu mwingine. Kuna vitu alivyokuwa anaviona huko, na kuna mvutano aliokuwa anauona huko, kuna watu waliokuwa wanamvuta. Yaani yeye alikuwa anatuona akiwa amepotea, yuko katika hali mbili. Anaona wanaomvuta kumpeleka na mavazi waliokuwa wameyavaa, anatuona na sisi tuliokuwa tunamuita arudi na jinsi tulivyokuwa. Lakini akikueleza alivyokuwa anatuona na alivyokuwa anawaona kwa macho haya ya nyama huwezi kuelewa. Na ni mtoto mdogo. Sasa hebu tujiulize, alikuwa anasema kweli alitunga? Unajua angekuwa mtu mzima mzima hivi, unasema huyu mtu mzima nafikiri aliwahi kusikia sikia story za kuchukuliwa, kwa hiyo anatuletea habari na hadithi za kufanyaje? Za kuchukuliwa. Ni mtoto anazungumza. Je, ulimwengu wa roho upo? Achana ulimwengu wa kimbingu, ninazungumza tu ulimwengu wa roho. Katikati yetu hapa hakuna mtu aliwahi kusikia story za jinsi. Nilikuwa nina nini lakini wakawa wananivuta hivi vitu hivi. Wale watu wanatungaga au ni vitu vilivyo halisi? Je, ulimwengu wa roho uko wapi? Uko kule, uko hapa, uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu ashukuriwe kwa sababu yeye ndiyo fundi mkuu wa kila kitu, ndiye aliyekitengeneza. Alipomfufua Kristo akawachukua wanaoamini ambao ni mimi na wewe, akatuketisha katika ulimwengu wa roho. Nikuulize kitu kingine. Una mwili? Nafikiri unajua una mwili au huna? Una nafsi, fahamu, mifumo yako ya fahamu inayokusaidia kuamua hiki na hiki. Alafu una roho. Au hivyo pia roho hatuna? Kwani ukifa kitu gani kinatokea? Ni kitu gani kinaondoka? Roho ipo haipo? Unaiona huioni? Hii roho iko wapi? Hello? Nataka tu tufikirie. Nataka tu tufikirie. Sasa Mungu, Biblia inasema katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 4 hadi wa 7, lakini Mungu kwa huruma, kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha. Mtu yeyote ambaye hajamjua Yesu, ambaye hajampa Yesu maisha yake kuwa Bwana na Mwokozi wake, mtu yeyote ambaye hajaokoka, Biblia inasema hapo tulivyosoma, ni mfu. Mfu hana ufahamu. Akizikwa sawa, akitupwa sawa, akichomwa sawa, akiliwa na wanyama sawa, chochote kitakachofanyika sawa, kwa sababu hana roho. Roho haimo. Ndio maana yule mtu ni mfu. Tunapokuwa nje na Kristo, tunapokuwa tumetengwa na Mungu kwa sababu ya dhambi, Biblia inatuambia tunakuwa wafu. Na tunapokuwa wafu kwa sababu hatuna roho, hatuko hai, kuna vitu vitatendeka katika maisha yetu pasipo kujua. Kuna vitu vitatokea katika maisha yetu pasipo kujua, kwa sababu hatuna huo ufahamu. Lakini Mungu kwa sababu ni mwingi wa rehema, hata kama hujampa Yesu maisha yako, uko mahali hapa, neno la Mungu linatuambia kwamba kwa sababu yeye ni mwingi wa rehema, anakupenda mno. Mungu hawapendi warokole peke yao, hawapendi waliookoka peke yao, hawapendi wale ambao wameshashinda dhambi peke yao.
Hata wewe unayehangaika katika maisha ya kutokujua mahusiano yako na Mungu yakoje, Mungu bado anakupenda. Na ndiyo maana kama uko mahali hapa au kama unanisikia, ndiyo maana ameruhusu ukapate kusikia, ukapate kujua kwamba Mungu anakupenda na anakupenda hivyo hivyo ulivyo, kwa sababu yeye ni mwingi wa rehema. Mungu sio mwanadamu. Angekuwa Mungu ni mimi, ningekupima wewe labda kwa sababu ya matendo yako na mategemeo yangu ambayo ninayo kwako. Ninategemea uwe mtu ambaye umenyooka, njia zako zimenyooka, hausemi uongo, unakuwa hivi, unachokiahidi kinatimia. Ninategemea mtu ambaye amenyooka. Lakini Mungu kwa sababu ni mwingi wa rehema, anatupenda hivyo hivyo tulivyo. Mimi napendwa na Mungu, wewe unapendwa na Mungu. Mungu hana ubaguzi. Anakupenda, ananipenda, anatupenda. Tofauti tu ni kwamba aliyekufa hana ufahamu, aliye hai ana ufahamu. Lakini wote tunapendwa na Mungu. Haleluya. Aliyekufa hana ufahamu, aliye hai ana ufahamu, lakini wote tunapendwa na Mungu. Na ndiyo maana Kristo Yesu aliamua kufa msalabani. Alipokuja hapakuwepo na watu ambao tayari walikuwa wanamwamini yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Alikuja akaanza kujitambulisha. Alikuja akaanza kutambulishwa. Alikuja wako walioweza kumtambua, baadaye wakamtambulisha, baadaye Roho Mtakatifu akamtambulisha, baadaye yeye akamtambulisha, na bado ameondoka akaacha watu bado hawamtambui. Na hata leo tunapoendelea kunena habari zake, kuna watu ambao bado hawamkubali. Lakini pamoja na hayo yote, pendo la Mungu ni kubwa na kwetu. Mungu anatupenda. Aliamua kuacha enzi, utukufu na mamlaka, akaamua kufa kwa ajili yetu tungali bado wenye dhambi, kwa sababu anatupenda. Mimi ni wa thamani mbele za Mungu, wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Aliyeokoka ni wa thamani mbele za Mungu, na ambaye anaisikia sauti hii leo ni wa thamani mbele za Mungu. Anachokitaka, anataka tu kukuhaisha, anataka kuachilia uhai ndani ya maisha yako, anataka kuachilia kitu cha tofauti ndani ya maisha yako, ili ukapate kuwa hai, ukapate kufahamu mahala ulipoketishwa na mahala unapostahili kuketishwa. Mungu kwa rehema zake, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha naye katika ulimwengu wa roho. Na yako mengi ambayo anataka kuyafanya katika maisha yetu. Na ukisoma katika Wakolosai sura ya 2 mstari wa 12 hadi wa 13, naomba nisome pia hapo. Neno la Mungu linasema kwamba tulizikwa pamoja naye, tulizikwa pamoja na Kristo katika ubatizo, na katika huo tulifufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua Yesu katika wafu. Na kwamba sisi tulipokuwa tumekufa kwa sababu ya makosa yetu na kutokutahiriwa kwa mwili wetu, alitufanya kuwa hai pamoja naye akiisha kutusamehe makosa yote. Mtu anapokuwa hana uhai ndani ya mwili wake, kinachomfanya mtu huyo apokee uhai, kama mtu ni mfu, kinachomfanya huyu mtu apokee uhai ni kusamehewa dhambi, ni kupatanishwa na Mungu, ni kuunganishwa na Mungu. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ni kuliamini neno lake, ni kuliamini jina lake. Ukishaamini tayari unapatanishwa. Ukishapatanishwa na Mungu unaketishwa. Kwa wale walioketishwa, kwa wale walioamini, Mungu atuwezeshe tukapate kufahamu kwamba sisi tumeketishwa pamoja na Kristo Katika ulimwengu wa roho. Na Yesu ameketi upande wa kuume wa Mungu, ameketi mahala pa mamlaka, anatenda kazi katika ulimwengu wa roho. Biblia inatuambia alikoketi Yesu ni juu kuliko falme, kuliko mamlaka, kuliko sultani, kuliko. Maana yake ni kwamba kwa mtu yeyote ambaye ameshamjua na kumkabidhi Yesu maisha yake, mambo yake sio ya kawaida. Haleluya. Mambo yangu sio ya kawaida. Mambo yako unayemjua Kristo Yesu sio ya kawaida. Kinachotegemewa kutoka kwako sio cha kawaida. Vitu unavyopaswa kuvizaa kama matokeo ya maisha yako sio vya kawaida, kwa sababu uko juu ya kila kitu, kwa sababu uko ndani ya Kristo, umeketishwa pamoja na Kristo. Unapaswa kutenda yale ambayo Kristo ambaye aliumba mbingu na nchi akiwa kama fundi stadi anapaswa kuyatenda, kwa sababu unayo nguvu ya Kristo itendayo kazi ndani mwako. Kwako ambaye bado hujampa Yesu maisha yako, kinachohitajika ni kitu kimoja. Bwana Yesu, ninakuamini, ninakupa maisha yangu, ninakuachia maisha yangu. Alafu unamwacha yeye anakusamehe dhambi. Alafu kusamehewa dhambi sio jitihada yetu. Sisi tunapaswa kuchukua hatua ya kuamini yuko anayeweza kutupa nguvu ya kuishinda dhambi, kwa sababu kwa nguvu zetu hatuwezi, lakini yeye anatuwezesha kushinda na anatuwezesha kuwa zaidi ya washindi katika maisha yote tunayoyapitia. Maisha ya mahusiano yetu na Mungu anatuwezesha. Ni privilege ya aina gani? Ni upendeleo wa aina gani wa wewe tu kuamua kumpa Yesu maisha yako, kuamua kuruhusu utendaji kazi wa Mungu ndani ya maisha yako, alafu yeye mwenyewe Mungu kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu anaanza kuachilia nguvu ya wewe kuwa mshindi. Sio kwa sababu umeenda umefanya kazi ya ziada ili Mungu akusamehe, ili Mungu akukaribie. Anakutakasa, anakusamehe, alafu anakufundisha. Sio tu kukufundisha njia utakayoiendea, hata kama ukipita katika changamoto, neno la Mungu linatuambia kwamba anakuwa anakuangalia hatua zako unazoziendea, ili akapate kukulinda, ili akapate kukusaidia. Hata unapokuwa hujui kuomba, neno la Mungu linatuambia anatufundisha, anakuelekeza. Sasa unasema ni jitihada yako. Sio jitihada yangu, sio jitihada yako. Yupo anayeweza akakusaidia kushinda na kuwa zaidi ya washindi. Anachokihitaji kwetu ni kuamini. Kwako uliyeamini, kwako uliyeamini, umeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Ni kiu yangu, ni hamu yangu, Mungu akapate kufunua akili zetu na fahamu zetu, tukapate kujua ni kwa namna gani tumeketishwa, na tukiwa tumeketishwa mahali pale kuna kitu gani kinaendelea. Huwa ninajiuliza inawezekanaje kama yule mtoto niliyewaambia Jumapili anatuambia kuna watu walikuwa wananivuta wananipeleka kwenye moto, wamevaa manguo meusi, alafu sijui meusi na mekundu, wananivuta wananipeleka katika moto, nyie mkawa mnaninyang'anya mnaninyang'anya mkawashinda, alafu akarudi, alafu akafunguliwa, ameona. Mungu atujalie tujue kwamba tuna nguvu kuliko za huyu aliyefunuliwa hayo kuona. Sisi tuna nguvu iliyo zaidi ya nguvu. Hata kama haujaonyeshwa, kama sisi tuliosimuliwa, sisi hatukuyaona. Hatukuyaona kwa macho wala kwa akili wala kwa fahamu. Tuliyasikia kwa masikio kutoka kwa huyu aliyekuwa anazungumza. Halo? Lakini unapaswa kufahamu uko katika position ya namna gani. Ina maana yasingekuwepo mamlaka, tusingekuwa na uwezo wa kumnyang'anya huyu mtu aliyekuwa anavutwa, aliyekuwa ametoweshwa. Isingewezekana. Lakini kwa sababu ya ile mamlaka tukaweza kuamuru akarudi, na ile mamlaka iko juu yako katika jina la Yesu. Vitu unavyoviona vimeshindikana, mamlaka ya kuvirudisha iko juu yako katika jina la Yesu. Iwe ni katika eneo la afya, mamlaka ya kuvirudisha iko pamoja na wewe, provided unamwamini Yesu.
Mamlaka ya kumshinda shetani iko pamoja na wewe, mradi tu umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mamlaka ya kuomba ndugu zako wamjue Kristo Yesu iko pamoja na wewe, mradi tu unamkiri Yesu. Mamlaka ya kubadilisha mazingira usiyotaka katika maisha yako iko pamoja na wewe. Anachokisubiri Mungu ni wewe kutumia nafasi uliyopewa, nafasi ya mamlaka. Kama tumeketishwa pamoja na Kristo, kama tumeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho, si tunayo mamlaka? Ni namna gani sisi tunasimama tukatende kazi kutokana na hayo mamlaka? Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Labda tunajiona sisi tumekuwa mapanzi kwa wachawi, tumekuwa mapanzi kwa mapepo, tumekuwa mapanzi kwa watu ambao sijui wanafanya mambo ya jinsi gani, tumekuwa mapanzi kwa mazingira, tumekuwa watu wa aina yake. Labda ndivyo tunavyojiona. Kama umejiona kuwa panzi, utakuwa panzi, kwa sababu ujionavyo ndivyo ulivyo. Lakini siku hii ya leo Mungu na atuwezeshe tukapate kufahamu kwamba tuna nguvu kubwa mno, ni zaidi ya nguvu tulionayo. Tuna mamlaka kubwa zaidi ya mamlaka inayomilikiwa na wanadamu. Tuna uwezo mkubwa mno wa kuweza kuangusha kila kinachosimama mbele yetu kisichostahili, kisichotokana na Mungu, kwa sababu sisi ni maajenti wa Mungu. Wako maajenti wa shetani, lakini tunaomjua Kristo Yesu ni maajenti wa Mungu. Tutafanya kazi tunazotumwa, tutafanya kazi tunazoagizwa na mbingu, kwa sababu sisi ndio mawakili. Mungu ametuamini, ameachilia hali ya wakili katika maisha yetu, tukapate kutenda sawasawa na jinsi ambavyo Mungu anataka. Haleluya. Sisi ni wawakilishi wa ufalme wa Baba yetu Mungu. Sisi sio hoyaye, sisi sio goigoi, sisi sio watu tu wa ovyo ovyo, sisi ni wa maana. Na isitoshe tumesamehewa dhambi, hatudaiwi, hatuna makosa. Unanifahamu kwa jana ulivyokuwa unanifahamu, hilo ni juu yako. Mimi ninachojua, sina dhambi, sina makosa, nimesamehewa, ni mtu wa Mungu, ni mwakilishi na agent wa Mungu. Haleluya. Na ndivyo ulivyo tangia siku ile ulipoamua kumpa Yesu maisha yako, ulifanyika kuwa kiumbe kipya. Na hata siku hii ya leo, kama uko hapa hujampa Yesu maisha yako, ukiamua kumpa Yesu maisha yako, unabadilika, unafanyika kiumbe kipya. Neno la Mungu linatuambia, unajua hatufanyiki tu kiumbe kipya, ila ya kale yanapita. Unajua kiumbe kipya, hivi hii feni nikiipiga rangi ni kiumbe kipya? Halo, kama ingekuwa ni kiumbe nikaipiga rangi nikaiwekea decoration, ni kiumbe kipya? Hapana. Ila nikichukua hii feni nikaibomoa bomoa nikaiharibu haribu, alafu nikatengeneza kitu kingine, wakati mwingine chenye matumizi tofauti, kinakuwa kimezaliwa kitu kipya. Yamkini nilikuwa feni, sasa hivi ni mimbari. Kiumbe kipya. Kwa hiyo mtu aliyeko ndani ya Kristo sio yule unayemfahamu, ni yule anayefahamika na mbingu. Mimi nafahamika na mbingu, wewe unafahamika na mbingu, kwa sababu umempa Yesu maisha yako. Wewe sio wa kawaida. Tatizo ni kwamba wanaokuona wanakuona unatembea katika mwili ule ule, wanakuona katika sauti ile ile, wanakuona unaishi nyumba ile ile, wanadhani ndugu zako ni wale wale, lakini kumbe wewe unapokuwa peke yako au unapokuwa pamoja na watu wengine unalindwa na nguvu za Mungu. Umezungukwa pande zote, umekingwa, unalindwa, unazingirwa usiguswe. Ndivyo ulivyo. Umebeba hazina za mbingu. Mungu ameweka hatima ya dunia katika maisha yako, na ndio maana unaweza ukatamka jambo likawa. Ndio maana unaweza ukaenda kwa watu waliofungwa wakafunguliwa. Ndio maana unaweza ukakutana na mgonjwa ukamwambia kwa jina la Yesu simama, akasimama na akatembea. Simama katika nafasi yako na wewe ukapata kuitenda kazi ya Mungu, kwa sababu wewe ni kiumbe kipya. Iko raha, iko raha. Unajua Bwana Yesu ni shujaa sana. Mimi huwa namuita jamaa mbabe. Yesu, Bwana Yesu huwa namuita jamaa mbabe.
katika mazingira yangu fulani. Kwa sababu fikiria, shetani alikuwa na mamlaka Lusifa huko huko kama ambavyo huwa tunaambiwa, lakini sasa akamdowngrade vya kutosha, alafu akasema yeyote hata kama ni mtoto akiniamini mimi, akija kwake kwambia toka, unakimbia. Aise, huo nao ni ubabe. Yaani kwamba ninakasimu mamlaka yangu kwa hawa watu, haijalishi umri, haijalishi shule, haijalishi uelewa wao, mimi nimeamua kukasimisha mamlaka nilionayo. Wakikwambia unafyata mkia, unakimbia. Huo ni ubabe ambao Bwana Yesu ametuachia. Tutembee katika ubabe wa Kristo Yesu kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili akapate kutukuzwa. Tumeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Mungu atuwezeshe. Unajua Paulo alipokuwa anawaandikia Waefeso, ukisoma mstari wa sura ya kwanza mstari wa 16, naomba pia niusome kidogo. Sasa anasema sura ya Waefeso sura ya kwanza 17 hadi 21. Tutasoma sana Waefeso siku hizi tatu. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 hadi wa 21. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ulimwengu ujao. Kishamjua Kristo ni swala tu la macho yetu, ni macho tu yakapate kutiwa nuru, macho ya mioyo yetu. Yaani kwa lugha nyingine, ukishampa Yesu maisha yako. Paulo aliwaombea. Haya yalikuwa ni maombi ambayo Paulo alikuwa anawaombea Waefeso. Ninatamani haya yawe ni maombi ambayo leo tunayafanya kwa ajili yetu, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ambayo tayari tunamjua Mungu. Fahamu zetu zikapate kufunguliwa, tukapate kujua ukuu, utajiri, utukufu uliomo katika nguvu iliyomfufua Yesu. Kwa sababu kupitia katika ile nguvu ndipo tunapoweza tukashinda, kwa sababu iko nguvu juu ya ufalme, juu ya mamlaka, juu ya sultani, juu ya kila kitu, lakini ile nguvu iko katika nguvu ya ufufuo. Tumeiamini nguvu ya ufufuo. Tusingeiamini nguvu ya ufufuo, tusingeokolewa. Na wewe ambaye bado haujakata shauri ukasema ngoja nimpe Bwana Yesu maisha yangu, ukiamini nguvu ya ufufuo, ukiamua kuokolewa, maana yake umeiamini nguvu ya ufufuo. Kazi ya nguvu ya ufufuo ni kukuhaisha, inakutia uhai, kwa sababu unapokuwa haujafufuka wewe ni mfu. Inachukua roho yako, inaungamanisha na roho ya Mungu, unaanzisha mawasiliano mapya kati yako na mbingu na Mungu anavyotaka. Alafu unaanza kufanya kazi katika ulimwengu wa roho, ambako sio ulimwengu ule wa giza, ulimwengu wa roho. Biblia ya Kiingereza imeandika vizuri kwenye heavenly places. Yani tuseme yani ulimwengu wa kimbingu. Yani wa kimbinguni mbinguni. Maana ulimwengu wa roho hata mapepo ni roho. Sizungumzia habari ya ulimwengu wa roho wa mapepo, wa majini, wa wachawi, wa giza na ulimwengu wa roho. Ni ulimwengu ambao ni heavenly places. Ulimwengu wa kimbingu mbingu. Haleluya. Ukishampa Yesu maisha yako, wewe unapewa ufunuo wa mambo ya kimbingu mbingu. Ni maombi yangu kwamba Mungu atuwezeshe tuwe na ufahamu, Tuweze kuona utajiri, tuweze kuona siri ya mahusiano kati yetu sisi na Mungu. Usipoijua siri ya mahusiano kati yako wewe na Mungu, unaweza ukajidhani kama wewe ni mtu wa kawaida, lakini kumbe sio wa kawaida. Haleluya. Unaweza ukajua ni kumbe sio wa kawaida. Unaweza usitambue nguvu ulionayo. Unaweza ukaishi kwa hofu ambayo usingepaswa kuishi nayo. Ni kwa sababu tu hatujatiwa nuru tukaelewa. Lakini iko nguvu iliyomfufua Kristo kutoka katika wafu. Ni maombi yangu kwako ambaye hujampa Yesu maisha yako, Bwana Yesu atengeneze kitu kipya ndani ya maisha yako, ukapate kulijua hili ya kwamba Bwana Yesu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Hahitaji nguvu yako ya kuweza kushinda. Wengine wanasubiri mpaka nitakapokuwa nimenyooka, ngoja nirekebishe mambo yangu kwanza, yatakapotengemaa ndio nimwendee Yesu. Kwani unashinda dhambi kwa nguvu zako Bwana? Unamwendea Yesu jinsi ulivyo. Anasema njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Naenda na mizigo yangu kwa Yesu. Nafika namwambia Bwana Yesu, mimi hapa si unaniona nimekuja, lakini mimi ni mlevi, mimi ni mwongo, maisha yangu hayako sawa, jinsi nilivyo ndivyo nilivyo, lakini nimekuja kwako. Shughulika na mimi. Huo ndio mzigo nilionao. Kwa hiyo ninaenda na mzigo wangu mbele ya Yesu, nafika namkabidhi. Si ni kwenda kutua mzigo Bwana? Kwani ukienda kutua mzigo lazima utue kule, kuna anayetaka kukutua. Njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kwenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nakuja na mzigo langu, nafika kwako, litue, unalibeba, nabaki nikiwa huru. Tabu ya nini? Utakatifu unaotafuta kwa nguvu zangu nitaupata lini? Siwezi kuupata, siwezi kujitakasa, siwezi kuongeza kimo, siwezi kufanya lolote. Kwa nini nihangaike na visivyoviweza? Lakini yako yaliyoko ndani ya uwezo wangu, yaliyoko ndani ya uwezo wangu, Bwana Yesu, kwa kweli leo nimesikia nahitaji kufanya mabadiliko. Naomba uniwezeshe katika haya ili niishi maisha ya utakatifu. Hata kama uko ndani ya kundi hili, yamkini maisha ambayo umekuwa ukiishi, kuna wengine wanaitaga maisha ya kifafa, sijui leo unaamka kesho unaanguka. Mimi naomba nisiyaite hivyo leo. Labda unaishi leo hivi, kesho hivi, kesho hivi, kesho kutwa hivi. Mwendee, yani mwambie tu Mungu jinsi ulivyo, kwa sababu ndivyo ulivyo. Kwanza usipomwambia hajui. Hebu tuseme ukweli, yani kwamba wewe unajua leo uko moto, kesho uko baridi, kesho kutwa uko moto, kesho kutwa uko baridi. Kwani Mungu ajue kama wewe uko moto na baridi? Haleluya. Kwani unahitaji mpaka useme nafikiri sasa hivi nimekaa vizuri, alafu unamwendea Mungu sasa hivi nafikiri niko vizuri. Anajua. Sasa kama anajua, sinukiri tu. Mimi Bwana Yesu, mimi niko hivi na hivi. Hivi ndivyo nilivyo. Nisaidie, nimechoka. Alafu unamwachia mzigo. Alafu yeye anachukua hatua. Akishachukua hatua, stage nyingine kwako uliyeamini na kwako utakayeamini. Mungu atusaidie tukapate kuona thamani ya wokovu tulionao, tukapate kuona, atufunulie tuwe na roho ya hekima, atufunulie tujue namna ya kumjua yeye. Fahamu za macho yetu, macho yetu ya rohoni, macho yetu ya rohoni pamoja na fahamu zake vitiwe nuru, tukapate kuelewa kwa hakika ile thamani ya wokovu tulionayo, kwa sababu tumeketishwa, hakuna lolote lenye uwezo juu yetu. Sisi ndio tuna uwezo juu ya mambo yanayotuzunguka. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakusihi kwa ajili ya kila nafsi iliyoko hapa ambayo imesikia sauti hii. Ninakusihi Bwana Yesu, kwa mtu ambaye hajakata shauri, ukaachilie neema ya wokovu ndani ya maisha yake. Tazama saa iliyokubalika na wakati uliokubalika, Saa ni hii na wakati ni huu, saa ya kukupa wewe maisha, saa ya kubadilika na kukuishia wewe. Zungumza na kila nafsi iliyoko mahali hapa. Mwangalie kila mmoja wetu, yamkini yuko ambaye anajitahidi kusimama na kuanguka. Achilia roho ya toba ndani ya mioyo yetu, ndani ya moyo wa kila mmoja Bwana, tukapate kujitafakari na kuamua kwamba tunakuhitaji wewe katika maisha yetu, ili ukapate kutuongoza na kutufikisha mahala ambako tunapaswa kufika. Bwana Yesu, yakamate maisha yetu kwa sababu peke yetu hatuwezi. Kamata maisha yetu kwa sababu peke yetu hatuwezi. Siku hii ya leo, aliyeko katika kongwa la dhambi, tunalivunja kongwa hilo katika jina la Yesu Kristo. Nasimama kinyume na kazi za ibilisi, kazi za uharibifu ndani ya maisha ya kila mtu aliyeko mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, katika jina la Yesu, ninasihi neema yako ya wokovu. Ninasimama kuvunja nguvu ya dhambi katikati ya kusanyiko hili na katika maisha ya yeyote anayenisikia, katika jina la Yesu hai. Ninavunja nguvu ya dhambi, ninavunja nguvu ya dhambi katika jina la Yesu Kristo. Ninawatenga watoto wako na uovu, ninawatenga watoto wako na dhambi katika jina la Yesu. Ile damu ya thamani iliyomwagika msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi ikapate kufanya kazi sasa ndani ya maisha ya kila mmoja wetu aliyeko mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Unajua maisha yetu. Tazama baba yule, tazama mama yule, tazama kijana yule, tazama ndugu yule, tazama mtoto yule, na yeyote ambaye amekuwa akitumikishwa katika nguvu za giza, katika nguvu za dhambi, katika jina la Yesu, kwa mamlaka iliyoko ndani ya jina hili, nasimama kuzuia utendakazi wa giza. Nasimama kuzuia mamlaka ya giza, falme za giza, kwa jina la Yesu Kristo. Ibilisi, ondoa mikono yako michafu kwa watu wa Mungu, kwa watu hawa wanaosikia neno hili. Ondoa mikono yako michafu, funga virago na uondoke katika jina la Yesu. Funga virago na uondoke katika jina la Yesu. Funga virago na uondoke katika jina la Yesu. Bwana Yesu, wewe ambaye ulipopigwa sisi tulikuwa tunapokea uponyaji. Wewe uliyemwaga damu ili sisi tukapate kusamehewa. Ninasihi damu hii yenye kusamehe ikapate kusamehe. Damu hii yenye kusafisha ikapate kusafisha. Na kusihi Roho Mtakatifu, wewe unayetushuhudia kwa habari ya haki, dhambi na hukumu, ukapate kutushuhudia siku hii ya leo, ili tufanye maamuzi sahihi ya mahusiano yetu na wewe. Ninakushukuru